Constituency by-election was accompanied by Cabinet Secretary Geoffrey Ruku.
Itakuwa ladies first.
Nisaidie na national ID.
Okay.
Wale walikuwa wanasema Wamuthende hana kura ya huku wako wapi? Wale walikuwa wanasema Wamuthende hana bibi wako wapi? Yes.
Hata bibi yangu aliambiwa hana kura, ndiye huyo.
She was supposed to vote at the polling station 1.
This is
That one there.
Yeah.
Okay.
Okay.
This is 2.
Okay.
For me, I'm in two.
This is your national ID.
Yeah?
Hello.
Yeah?
Kidole. Thumb.
Ndio hiyo. Can you show the media that is there?
So, utaenda hapo.
You can mark from there? No. Yes. You're putting yourself. Yes. Is this an offense?
What do this, eh?
No.
Mark for the ballot box.
Oh, no problem.
The
It may be an
Go to the booth. Go to the booth. Let's follow the law.
Go to the booth.
Let's follow the law.
Ni hapa.
Go to the booth.
Go to the booth.
Go to the booth.
Thank you.
Very good.
Thank you so much.
Very good. Sisi ni watu ya amani. We are peaceful people.
Pande hii, pande hii.
Occupational hazard.
Yes.
No,
Hivyo upewe.
Najua.
No. Unapiga kura?
Ni official.
Official. Ah, okay. Wacha mpiga kura ndio. Okay. Wacha
There she is. Yeah, maybe you can show. They have been saying my wife is not registered. You can show them. Show them.
No.
Ama, eh?
This one. This one.
Eh, ashapita.
Huh?
Usha si auonyeshe hiyo screen approved.
It's okay.
Eh? Eh. Eh. Can go back. Yes. Eh. Search by phone. Yeah.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Huh?
Oh.
Inasema nini?
Has
Yeah.
Very good.
Yeah.
Very good. Very good.
Continue. Alikuwa ashakuwa verified nilikuwa na confirm.
Yeah. Very good.
Eh?
Ni mara moja. Ni mara moja. At the back.
Hata yangu imepigwa mara moja.
Hapana. One.
This one you can't film. You remember?
Baka ile babu bora.
Please ensure your ballot is not seen by the media. You're done. Bio.
Nenda karibu.
Eh? Ukiweka pole pole.
Ngoja usome. Eh.
Eh? Eh? Ai, kwani umetiki mtu mwingine, mbona umerusha haraka sana?
Namna hiyo. Namna hiyo. Well done. Well done. Yes, onyesha hiyo kidole yako uko sawa. Yes. Very good. Very good.
Yeah.
No. You want any other thing now?
Yes, we have to tell them.
Okay.
Yeah. Yeah.
Mheshimiwa, how was the exercise?
Quick, very, reproducible because they verified my details. I got a ballot paper. It's taken me less than a minute to vote. Yeah, so I believe the exercise is good, and that's why we are saying the people trying to cause chaos are just sure of the outcome as we are. And the outcome is Leo Wamuthende is definitely the winner of this election. They know it. That's why they have been moving around with goons. Like for us, we don't even have security, you can see. There is no point. So when people walk with 20 goons to a polling station, that tells you what they are trying to do. They expected our people to react. We did not react. They have walked away. And we are just telling them to wait to be embarrassed this evening. Yeah, I can report that we are doing quite well. So we will visit a few polling stations again just to observe. Yeah, so far,
So far so good. How did you observe the turnout?
it looks good because most of the people we walked actually, and most of the people we met along the way have already voted. The crowd here, which was attracted by security, the insecurity that was brought about by the presence of one JB Muturi. They came when they thought my win is under threat. They didn't even come. And when they have seen me, they are very happy. Of course, they have been told I'm not a registered voter. My wife is not a registered voter.
There are some people at home who have told me we will vote after you vote. So I'm telling the people at home, come out. I have voted. Those were just fallacies by cowards who have no agenda to sell to Mbeere people, Mbeere North people. So please come out and vote. Umai mukathurane.
Thank you. Mwanzo kulikuwa na tetesi kwamba kuna baadhi ya maafisa wa chama cha UDA ambao wamekuwa na mavazi ya chama hapa katika hichi kituo. Unachukulia vipi swala hilo?
Sijampata yeyote hapa. Nimeangalia na sijaona yeyote, na nafikiri mtu akifanya makosa anaelezewa na anabadilisha, so sidhani kuna issue yoyote.
Kuna vile vile tetesi za voter bribery, kuna watu kwamba kuna tetesi za watu kuhongwa kabla ya kupiga kura.
Yeah. Yes. Hiyo inafanyika na opposition, hiyo nimesema. Kuna mahali wanajaribu kupatia watu 100, 200, na nitaitisha hiyo list, nitawapea nyinyi wenyewe mtafanya uchunguzi. Sana sana inafanyika Evurore Ward. Lakini wapiga kura wetu walishapiga kura, na wale wengi huko walikuwa wanangoja kuona nimepiga kura, na saa hii washaona nimepiga kura, watajitokeza, washafanya uamuzi. Yeah, kwa hivyo nasema tuko sawa. Jioni tutakuwa pamoja na tutasherehekea, kwa sababu tumesema mara mingi sio tu ati leo Wamuthende anachaguliwa, wananchi wa Mbeere North wanapata kiongozi anayefaa kuwaongoza, kiongozi ambaye anaangalia maslahi ya wananchi, na wananchi wa Mbeere North wanataka uongozi bora na maendeleo. Hiyo tu. Yes.
Mheshimiwa, what will be your message, because it seems there's a lot of tension, unrest. What is that one message to your supporters and maybe the residents of Embu North at large?
Yeah, so I want to advise my supporters, stay put. As we have done our campaigns, we've never had a single incident of violence or a fracas in our meetings. So I advise my supporters to maintain the calm. You know we have won. So the only people who can benefit from chaos is the opposition. So we have to deny them that by being calm, as we have always been, and as your leader has always been. I've been insulted the most. I have not answered back. And as you have always told me, I leave it to God. Nitasema kwa Kiswahili, wananchi na wasupporters wangu, tuendelee kudumisha amani, tunajua tumeshinda. Mikutano zetu zote, hakuna hata siku moja kwa mkutano yote, na nyingi zimekuwa kubwa, mmejionea. Hakuna hata siku moja kumekuwa na tukio lolote ambalo lingehatarisha maisha ya mwananchi. Lakini kwa opposition mikutano yao yote, haswa baada ya huyu Rigathi kuja, amekuja watu wamechapwa, tumelipa bill za hospitali. Saa hii tukitoka hapa tunaenda kuona mwenzetu, tumbebe tumpeleke polling station yake, alivunjwa mguu na goons wa Rigathi kwa kanisa. Yeah, so sisi tunadumisha amani na tunasema kwamba wananchi wangoje jioni wakiwa nyumbani, mimi nitatangazwa na vile mnatarajia kupata kiongozi bora, Mungu amejibu maombi yenu
Asante. Je, una imani na tume ya IEBC na matokeo yatakavyokuja kivyovyote vile utakubali?
kabisa kabisa. Mimi nina imani kwanza na wananchi wa Mbeere North, na najua IEBC inafanya kazi yao vizuri, na mmejionea hapa, mtu anaingia anapiga kura, hakuna kujaribu, hakuna ushawishi unatoka kwa IEBC ama agent yoyote. So mimi nina imani IEBC inafanya kazi, na najua tu jioni ile matokeo itatokea, mimi nitakuwa nakubali. Ile tu nataka kuhimiza ni wana security, wale walinda usalama, tunataka wakuwe makini sana, wakuwe makini sana, waongezewe kabisa, kwa sababu hata nyinyi mmejionea viongozi wa opposition kazi yao wanataka tu kuleta vurugu. Yeah.
Asante waziri. Mwisho, kwa sekunde chache, umeridhishwa na zoezi hili hadi kufikia sasa?
I'm very satisfied as far as how the IEBC is conducting the voting process.
Nawapongeza zaidi, wanafanya kazi iko sawasawa. Pia nataka kuhimiza wa askari wote ambao wanatoa usalama wahakikisha kwamba kila eneo, I mean, kila polling station iko na usalama ya kutosha. Wale ambao wanafikiria furugu inaweza wapeleka bunge wasahau. Watu ya Mbeere North wameshaamua kitambo. Kuna mmoja nimesikia akisema ati hapa ni Mbeere, hapa ni Mbeere, hapa ni Mlima Kenya, hapa ni Kenya. Na watu wa eneo hili wameshaamua na wako na mpango ya kupeleka eneo hili yetu mbele, na ile mpango wako nayo sio mpango ya kifua, sio mpango ya kuleta furugu, ni mpango ya maendeleo. Kwa hivyo hakuna jambo lingine ambayo inatakikana katika eneo hili, ni maendeleo.
Kwamba baadhi ya maafisa wa UDA wamekuwa wakiwahonga wapiga kura, wasemaje kuhusiana na hilo?
Hakuna wafuasi wetu ambao wanaonga watu. Tunahakikisha kwamba kila polling station kura zinapigwa vizuri, na kila Mkenya ama kila mtu ambaye ako katika eneo hii ya Mbeere North ako na haki ya kuenda kwa kituo na kupiga kura kulingana na vile yeye mwenyewe anataka, kulingana na vile yeye mwenyewe anataka bila kushurutishwa. So we are saying so far so good. And let the process continue. I think everything is smooth. As you can see, people are coming in. Those who want to cause fracas, you can only cause probably 5 or so, and it can't yield any meaningful results out of that. And the people of this area hate chaos. We are calm people as people from this corner, and we hate and we don't like people who manifest such kind of hooliganism.
Asante.
Waziri, just one question.
Yes.
The Gen Z forms a really big bulk of our voting bloc in the country, and we haven't seen them quite come out in their numbers in the 4 or 5 polling stations that we have visited.
Yes.
What would be a clarion call to those, because you are watching you live?
We encourage all young people, all Gen Zs, and also everybody to come out and exercise their democratic right. It's their right to determine who to be their next member of parliament. And not only this process of voting, but also in the year 2027, we encourage all the young people, the youth of this country, to register as voters in large numbers so that come 2027, they can determine the destiny of this country. So tunawaambia, tunawahimiza wote, please, we still have several hours remaining, up to 6 p.m. Please come out in large numbers. Do cast your vote democratically without being coerced by anybody. Alafu utakuwa umefanya jambo ya muhimu sana to determine how you want to be, your affairs want to be managed as far as Mbeere North constituency is concerned.
Asante.
Hope that you will be okay. Just yeah. Oh, start with the allegations that you're not a voter here. Clear it first of all. And start with your name. Just a moment. Acha tuweke live. Okay, let's go.
Jina langu ni Amy Muriuki na nimejitambulisha leo. Niko na vote ya Mbeere. Nimeomba wamama kura siku mingi wakati wa kampeni, na waomba ule mama hajajitokeza leo to represent wamama wa Mbeere North ajitokeze avote ndio Wamuthende, ndio tuendeleze vile tumekuwa tukiongea, sababu this is the moment Wasikae nyumbani. Na waomba kabisa, mimi nisha vote, wakuje wa vote, wajitokeze kabisa, wasimame na sisi.
Okay. Walisema wewe si voter huku.
Sasa ndio nimewakilisha kabisa, mimi ni voter. Hakukuwa na shida yoyote, hakukuwa na tashwishi lolote, nishapiga kura.
Okay.
Yeah, without any problems.
Okay. Asante. Congratulations.
Thank you. Hii magari yake sasa ikuje yake block.
Mam yuko? Mam. Tulikuwa na yeye.
Hello? I'm coming to the car.